Mkuu wa wilaya ya Mlele Alhaji Majid Mwanga ameiongoza kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo kufanya msako wa wahujumu wa miundombinu ya TANESCO katika kituo cha kuzalisha nishati ya umeme kilichopo kata ya Utende, halmashauri ya wilaya ya Mlele. Msako huo umefanyika baada ya upatikanaji huduma ya umeme kusuasua, hivyo kuleta wasiwasi juu ya uwepo wa uhujumu wa miundombinu ya TANESCO katika kituo hicho. Katika msako huo watu 6 wamekamatwa na pipa 15, dumu 14 za lita 20 zikiwa na mafuta aina ya diesel pamoja na vilainishi vinavyotumika katika mashine ndani ya kituo hicho. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, like na comment. Mimi ni Samson Simon.
Mtandao wa kuiba mafuta na vilainishi vingine vyote vya pale TANESCO. Diesel inaibiwa wakishirikiana na walinzi ambao tumeweka getini, wakishirikiana baadhi, kwa sababu wala hatumumunyi maneno CD. Wako baadhi ya watumishi lazima tucheze nao ngoma moja. Wako watumishi wa TANESCO, wako walinzi ambao wanalipwa fedha nyingi kodi yetu, wako wananchi ambao wanavuta upepo bure, hawalipii, wanahujumu miundombinu ya TANESCO. Lakini mtandao huu siku zake zimeishia jela. Sio siku za mwizi 40, siku za mwizi, sehemu ya mwizi ni jela. Kwa hiyo niwatake jeshi la polisi msimame kidete kuhakikisha kwamba kesi hii ina maslahi mapana ya jamii. Nyie mnasema public interest. Yaani hii ngoma inataka kila wakati muni update, lakini itakuwa fundisho kwa watu wengine ambao ni wahujumu wa miundombinu ya TANESCO.
Imezungumza hapa swala la wizi wa vifaa au mali ghafi za TANESCO. Wingi wetu hapo hakuna hata mmoja aliyewahi kuona. Wingi wetu hapa hakuna hata mmoja aliyewahi kuhoji haya, huyu mtu anawaka na atoa wapi? Ukishajua haya anatoa TANESCO, lazima tena ujiulize ni yanatoka kiuhalali? Mmenielewa mpaka hapo? Hayo yanatoka kiuhalali? Upate majibu. Ukikosa majibu, unawatafuta viongozi. Wanakuja watu ambao sio wa kawaida, lazima vile vile mwatolee nini? Taarifa, sawa?
Tuna watu wasio waaminifu wanaiba yale mafuta, na bahati mbaya sana au bahati nzuri hayatunzwi hewani, yanatunzwa kwenye majumba yetu humu humu. Sasa niwaombeni sana, kwenye maisha njia ya mkato huwa inakupeleka mahali pabaya. Fanya kazi halali. Hayo yanayotendeka hapo, maana yake unaathiri utendaji wa wilaya nzima hapa. Tuna hospitali, watu wanatakiwa wafanyiwe operation. Haya, fikiria ndo ndugu yako yuko pale, alafu mafuta yameisha. Na sisi wenyewe ndio tunahusika kwenye hiyo biashara. Hizi ni mali zetu sote. Wote tuwe tuna uchungu, kwa sababu zinatusaidia sote. Au umeme unamsaidia watu wachache? Sasa kama tutakuwa tunafanya hiyo biashara ya kuiba, hiyo hela ya kuja kupeleka sasa kwenye vitongoji vilivyosalia tunatoa wapi?